Haya, msikilizaji, sasa hivi ana hamu na shauku ya kukusikia, na miongoni mwa mambo ambayo tunakwenda kuyaangazia siku hii ya leo ni kuelekea miaka 4 hii ya akiwa madarakani Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Bila shaka sasa hivi shughuli mbalimbali zimekuwa zimeanza kuelekea shamra shamra za kutimiza miaka 4 tangia achaguliwe kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunajua kuna mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais katika kipindi chake hichi ameweza kuyatekeleza kwa ufanisi mkubwa na wa hali ya juu kabisa. Moja kwa moja sio vibaya tukapitia yale mengi ambayo ameweza kuyafanya kuelekea miaka 4 hii ambayo tunakwenda katika utekelezaji wa majukumu yake miaka 4, lakini inaonekana kama miaka milioni 4. Comrade, tuanzie hapo.
Naam. Ndugu mtangazaji, nichukue fursa hii kuwakaribisha wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa kipindi chetu hichi cha Safari ya Bahari. Kama ulivyotangulia kwamba tuko katika juma la kuelekea kilele cha kutimiza miaka 4 tangu awepo madarakani Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi. Wenyewe watoto wa mjini wanasema miaka 4 kama 400. Miaka 4 kama 400.
Bila shaka.
Na kwa kweli labda kama ulivyotangulia, kwa sababu gani tunasema miaka 4 kama 400? Si kwa sababu ambao watu walikuja na msemo huo waliangalia, kwa sababu kama nakumbuka kwamba nchi yetu tuko kwenye mfumo wa vyama vingi, na ili upate mamlaka ya kuongoza nchi, mamlaka yanatokana na wananchi. Kwa maana tunashiriki chaguzi. Tulipokwenda kwenye uchaguzi kama CCM tulikuwa na ilani yetu ambapo ina kurasa 303. Kwenye kitabu kile cha ilani tulielezea mambo mbalimbali kwenye sekta mbalimbali. Iwapo wananchi wakitupa ridhaa tutakwenda kuyatekeleza. Tumezungumza mule afya, elimu, miundombinu, hali za wananchi sawa, amani na utulivu na mambo mengine. Kwa maana tunasema miaka 4 kama 400 kwa sababu kwa mfano kwenye sekta zote ninazokutajia kwamba Dr. Mwinyi ametekeleza ilani zaidi ya 100% mpaka sasa hivi ndani ya miaka hii 4 ameshamaliza kwa asilimia kubwa ilani. Na si kama tunazungumza haya kama labda kwa kupamba, kwa kuelezea tu. Tunaweza tukahitaja sekta moja moja, kutokana na muda hapa hautoshi na kuna mambo mengine mengi tunataka tuzungumze.
Kabisa.
Itoshe tu iseme kwa mfano tutachukua sekta chache tu. Kwa mfano Dr. Hussein tulipoingia ama alipoingia madarakani, ilani yetu ilimuelekeza kwenye sekta ya elimu ajenge madarasa 1500. Yeye Dr. Hussein ilikuwa kama ghorofa 9. Yeye Dr. Hussein tayari hatua ya mwanzo amejenga magorofa 36 kutoka 9. Na sasa hivi yanaendelea nakamilika, na bahati nzuri ratiba ya sherehe hizi kutimia miaka 4 imeshatoka na kilele chake kitafanyika Gombani siku ya tarehe 2 Novemba. Kwa maana hiyo Dr. Mwinyi kajenga magorofa 36 awamu ya mwanzo, na sasa hivi yanakamilika mengine 30, atakuwa amejenga magorofa chini ya 66. Tena yote haya ni G+3, G+2. Sasa lengo ni nini? Lengo kuhakikisha kwanza watoto wa visiwa hivi wanapata elimu bora. Ikumbukwe swala la kupatia watoto wa nchi hii elimu bure lilitangazwa na Mzee Karume, unakumbuka? Nakumbuka ilikuwa tarehe 23 Septemba.
Septemba.
Sasa Dr. Mwinyi kaendeleza kwa kasi na anataka watoto wetu wasome kwa mkondo mmoja tu, ili wakitoka asubuhi, ili wakati wa mchana 8, 9 watoto waelekee madrasa au chache. Kwa maana katika swala la elimu kapiga hatua kubwa sana, kwa maana ya majengo, kwa maana ya walimu wenye uwezo, kwa maana ya vifaa. Na ndio maana hata ukaona kwenye sekta ya elimu hata ufaulu Zanzibar sasa hivi umekuwa mkubwa sana. Matokeo kipindi miaka 3 mfululizo ya Dr. Mwinyi, ukiangalia zile secondary pilot school kama Fidel Castro Lumumba zimekuwa katika Skuli 10 bora Tanzania. Huwezi kukuta division 3 wala 0 kwa wanafunzi wa form 6 wala form 4. Kwa maana haya yamekuja baada ya Dr. Mwinyi kuimarisha ile miundombinu ya elimu. Kwa maana sasa hivi mtoto anasoma kwenye mazingira vizuri, ana vifaa vile vya kufundishia. Zamani sio unaweza kusoma ukaambiwa tu Vene Canipal wala hujui, so unasoma kwa theory tu. Lakini leo mtoto anakwenda library, anakwenda maabara, laboratory, anaona vile vifaa. Kwa maana hata mtoto anafanya ile practical, anafanya vitu kwa vitendo zaidi, si kinadharia. Kwa maana imeongeza uelewa na ufahamu, na ndio maana tumeendelea Zanzibar kwa sasa kupata matokeo mazuri katika hali zote. Lakini si kwa maana skuli za sekondari tu na vyuo vikuu, lakini hata skuli za maandalizi. Umeona kwa mara ya kwanza kwa hapa kwamba tumeweza kuwa na serikali imejenga shule za ghorofa za msingi, ukiacha zile tulizorisi baada ya mapinduzi, sawa, zile Forodhani na nini, lakini kwa skuli kama za government school, skuli za ghorofa za msingi kaanza kuzijenga Dr. Mwinyi. Tulikuwa skuli za msingi nyingi ziko katika mabanda tu ya kawaida, tulikuwa skuli za sekondari tu zilikuwa zinajengwa. Kwa maana haya katika sekta moja tumekwambia ya elimu ni mafanikio makubwa kabisa. Tukija sekta ya afya sasa hivi, zamani tulikuwa na hospitali ambazo zinakimbiliwa sana kwa Unguja nzima, zifiki hospitali 7. Ilikuwa Mnazi Mmoja, Kivunge, kule Cottage, Makunduchi, ndio zilikuwa kubwa hizo, sawa, kwa Unguja. Na kwa Pemba ilikuwa Chake Chake, Abdalla Mzee na Wete Hospital. Sasa tizama mapinduzi ya Dr. Mwinyi alokuja nayo. Amejenga hospitali kila wilaya, tena hospitali za kisasa kabisa. Ina uwezo wa kulaza wagonjwa mpaka 150. Tumejenga hospitali 11 na tukajenga hospitali la rufaa kubwa la mkoa, na sasa hivi zinaendelea ujenzi wa hospitali ya mkoa kaskazini pale Lumumba umeanza. Sasa unaona mpaka mabadiliko kwenye sekta ya afya. Zamani ilikuwa kwenye sekta ya afya pia unaweza ukaenda hospitali ukapata matibabu, lakini dawa ikawa shida. Kwa maana ukamwona daktari akakuandikia dawa, ikabidi dawa ukanunue nje ya. Lakini sasa hivi serikali ya Dr. Mwinyi imeajiri kampuni kwanza kutoa vipimo. Ukiandika daktari akikuandikia ukapime kipimo, unapimwa kipimo bure kabisa. Lakini ukishatoa kipimo, akishajua tatizo lako nini, unasumbuliwa na ugonjwa gani, hata matibabu ni bure, kwa maana kupewa dawa. Na hapa sasa lazima Wazanzibari wafahamu kazi alifanya Dr. Mwinyi. Hii matibabu, kwa maana kama kutakuwa na kesi yako inakusababisha usafirishwe nje ya nchi, kuanzia Tanzania bara na kuendelea mbele, kuna jopo la madaktari wanakaa, serikali inakusafirisha bure kwenda kukulipa, yani kwenda kukutibu nchi yote ile duniani. Haya ni mabadiliko na mafanikio makubwa kabisa. Sasa wananchi wakiyaona, tukija mfano kwenye sekta ya miundombinu ya barabara, nyie mashahidi mmeona barabara zetu nyingi, unaweza kusema 90% zilikuwa ni zile ambazo tulizorithi baada ya 64 ambazo walizojenga kina mzee Karume, na kwa miaka mingi hazikufanyiwa matengenezo makubwa, kwa maana kujengwa upya.
Karume.
Tulikuwa tunajenga tu, tunarashi tu juu, tunakwangua lamia juu tunaweka.
Ndio.
Lakini leo Dr. Mwinyi kaja na program. Kwa mfano kwa mkoa mjini tukaja na kilomita 100.9. Kwa maana hakuna barabara yote unayojua wewe, iwe ile main road wala rural road wala feeder road. Ndio maana ukaona leo tuna barabara kila kona. Ukija mitaa ya Mpendae, Mombasa, Mbweni, Magogoni na maeneo yote kabisa, tuna barabara kubwa tunajenga, kwa maana kama zile za Mnazi Mmoja Airport, hii barabara ya Kembe Samaki mpaka Mkapa Road na barabara hizi za Amani zote. Kwa maana hiyo yamekuja mabadiliko makubwa, lakini si mjini tu, lakini hata barabara za vijijini nyie mnaziona. Mfano kama barabara za Ukongoroni Charawe, barabara ile miaka mingi kabisa ilikuwa inalalamikiwa, shafahamu, inalalamikiwa katika kuhakikisha kwamba wananchi walikuwa wanasumbuka katika maeneo yale.
Sana.
Sasa jitihada kubwa ambazo Dr. Mwinyi Akasema tunakwenda sambamba katika ujenzi wa barabara, kwa maana barabara za mjini, vijijini zinaenda kwa wakati mmoja. Kwa maana tunasema kwamba miundombinu hii ambayo Dr. Mwinyi anaijenga, maana yake ni nini? Kuna kitu anasema Waingereza wana facilitation, wanarahisisha huduma za kijamii. Leo kama mvuvi alikuwa anavua samaki wake mpaka amfikishe kwenye soko kubwa, anachukua masaa mawili matatu, anaweza karibika njiani. Leo wewe ukivua samaki Kizimkazi, Nungwi, dakika sali moja tu ushafika mjini unaweza. Kwa maana hiyo miundombinu kazi yake kubwa ni kurahisisha maendeleo na kuleta huduma. Zamani ndugu zetu wa Charawe na Ukongoroni wakulima sana wa mboga mboga kama mabamia, mabiringanya na nyingine.
Ndio.
Zamani ilikuwa shida kutoka kule mpaka kufika Jozani tu pale shida, lakini sasa hivi alhamdulillah, na katika ratiba hii itaenda kuzinduliwa rasmi barabara.
Shughuli.
Lakini tuna barabara za Pemba, kwa maana kule Maziwa Ng'ombe, Kiuyu na maeneo mengine. Kwa maana Dr. Mwinyi kwenye miundombinu amefanya kazi kubwa, lakini sasa amekuja na multi-purpose port. Multi-purpose port ni bandari ambazo duniani zinakuwa kubwa sana, bandari ambayo ina uwezo wa kutoa huduma kwa bidhaa mbalimbali au kwa mizigo mbalimbali, kwa maana makontena, kago mbalimbali, majahazi, cruise ship, meli za mafuta na gesi. Na unaona ile advance payment 15% imeshapatikana. Tunajenga bandari ili ya kule Mangapwani Bumbwini, lakini sasa tunamalizia bandari ya Shumba mjini iko 95%. Upanuzi wa bandari wa Mkoani nyinyi mmeshuhudia sasa hivi Mkoani meli za kontena zinakwenda, lakini kesho kutwa tunafunga bandari ya Wete. Ikishakamilika bandari ya Shumba mjini, tutatumia Shumba mjini ili bandari ya Wete nayo kujengwa kwa Pemba, ili itakuwa ndo multi-purpose port, kwa maana itakuwa kubwa na itakuwa na mizigo. Kwa maana hiyo Dr. Mwinyi tukizungumzia miaka yake minne, lakini ukija kwenye sekta ya maji, umeme, leo umeona wakati anaingia umeme mwananchi alikuwa mwananchi akitaka kuungua umeme zaidi ya 400,000 na tena na hapo nguzo anunue, na nguzo ilikuwa inauzwa 1,200,000. Sasa can you imagine, Dr. Mwinyi kaja akasema gharama za mwananchi kuingia umeme isizidi 200,000. Hata kama unahitaji nguzo 100 serikali inalipa, si kama bure, serikali inalipa. Sasa na ndio maana ukaona sasa hivi vijiji vingi na watu wengi wameweza kumudu kuunga umeme katika majumba yao kutokana na ile unafuu Rais Mwinyi alioweka.
Yeah.
Lakini nimeona serikali imeendelea kuhangaika na miundombinu wa maji. Sasa hivi tumefikia 90% kwa maana ile structures, kama na zile concrete tanki, matenki, mabomba, ile transmission. Sasa hivi tunamalizia kwenye ile distribution, kuunganisha mifumo kutoka kwenye matenki na kwenda kwa matumizi ya wananchi, na kazi inaendelea vizuri na tunatarajia mambo yatakaa sawa. Lakini sekta nyingine ya ustawi wa jamii, umeona sasa hivi wazee hawa walikuwa zamani hawana hata pensheni. Tunamshukuru Dr. Shein alianza wakati wake akawekea 20,000, lakini tizama Rais Mwinyi anapokuja kaipandisha kwa 150%.
Kabisa.
Hakuna popote. Sasa hivi kila mzee akitimia miaka 70 ana 50,000 yake, Unguja na Pemba. Na bahati nzuri, na hapa nawashukuru sana masheha, tuliwaambia masheha waache kuwabania watu waliokuwa washatimiza umri wao. Sasa hivi kila mwezi kupitia ustawi wa jamii wazee wanaongezeka, sawa. Kwa maana hiyo haya ni maendeleo makubwa, lakini umeona katika ustawi wa jamii Dr. Mwinyi tangu nyumba alizozijenga mzee Karume za kuwekea ya kuhifadhi wazee pale Limbani kwa Pemba na hapa maeneo ya wapi hapa Sebleni, anajenga plot nyingine, lakini wazee wa pale wanavaa bure, wanakula bure, wanatibiwa bure na wanapewa 90,000 kila mwezi.
Sebleni.
Hiyo ni pocket money. Kwa maana hiyo kuna 40,000 kila mzee anakaa pale anapewa na serikali, na ile ya pensheni jamii ni sawa sawa vile vile. Wazee wote waliostaafu nchi hii ana pensheni yake kupitia ZSSF au Wizara ya Fedha ile mbali, lakini ana top pia ile 50,000. Kwa maana sasa wazee wetu wamekuwa na pesa nyingi. Siku hizi wajukuu zao wakenda hawatoki mtupu.
Wanapewa hela. Kwa maana haya ni maendeleo makubwa sana. Lakini sekta ya nyumba, ukiangalia kwenye ilani yetu tulielekeza serikali ijenge nyumba chache. Sasa hivi shirika la nyumba sasa wanajenga nyumba. Zamani tulikuwa tunashuhudia shirika la nyumba wameng'ang'ana tu na nyumba zile zile za zamani, aidha zile zilizokuwa Mji Mkongwe ama zilizokuwa Michezani, Kilimani na Kikwajuni. Sasa hivi wameanza shirika la nyumba kujenga nyumba zao wenyewe. Ukienda pale maeneo ya Mombasa tunajenga sasa hivi, kuna nyumba nyingine zinajengwa maeneo ya Fumba, wanajenga kule Pemba na maeneo mengine. Kwa maana nataka nikwambie kwamba miaka 4 kama 400 ni sahihi kabisa, kwa sababu matarajio makubwa ya watu tulizoea miradi hii inachukua miaka 5, mradi mmoja miaka 3, lakini ndani ya kipindi kifupi Dr. Mwinyi amefanikiwa kufanya mambo makubwa sana. Lakini pia sekta ya umma, kwa maana wafanyakazi wa serikali, nimeona mishahara yote kuanzia level zote amepandisha kwa 100%. Lakini zamani mtumishi wa serikali mwenye level ya kawaida ya kistaafu pensheni yake ilikuwa 90,000. Dr. Mwinyi kaitoa 90,000 mpaka 180,000. Kwa maana haya tunayozungumza hatuyazungumzi kama kusadikika, lakini leo uangalie viwanja vyetu vya ndege vimekuwa vinapata tunzo kila siku, namba ya wageni watalii wameongezeka. Maana kwenye utalii kuna vitu vitano tunasema, tuna vitu tunaita A5 kitaalamu. Mimi nimekuwa kamishna wa kamisheni utalii. You must be have the good service, uwe na attraction hivyo vivutio, sawa, uwe na peace and stability, sawa, alafu una hizo umefanya promotion, marketing and promotion. Leo iangalie Dr. Mwinyi kuhakikisha nchi inakuwa na amani na utulivu. Leo wageni wameongezeka sana. Zamani ilikuwa viwanja vyetu vya ndege kwa siku zile, kwa maana charter flight, domestic flight, private jet, tulikuwa tunapokea ndege kubwa kama 10 tu. Sasa hivi kwa siku tunahudumia ndege za kimataifa zaidi ya 25, na ile grounding hand zinapopata huduma pale zinalipa. Kwa maana hiyo mapato pia yameongezeka. Kwa maana hiyo Dr. Mwinyi, ndio maana ukichukulia tangu day one alipoingia madarakani, ukichukulia taasisi zetu za kukusanya kodi kwa maana ya TRA, ZRA zimeweza kuongeza mapato, na ndio maana bajeti iliyopita ilikuwa kama trilioni, tulikuwa hatufiki kwenye trilioni. Tangu kuja Dr. Mwinyi tunakwenda kwenye trilioni. Tulianza na trilioni 1, tukaja na trilioni 2.5, sasa hivi tumeelekea kwenye trilioni 5.5. Maana yake ni nini? Maana yake makusanyo yamekuwa mazuri, huduma zinatolewa vizuri, kodi inakusanywa, na ndio maana hakuna kitu kinachokwama, miradi yote inaendelea vizuri. Wewe umeona Dr. Mwinyi amejenga masoko bora na ya kisasa. Tanzania nzima huwezi kulikuta soko kama la Mwanakwerekwe lenye capacity kuchukua watu wengi, lenye huduma zote unaziona wewe. Sasa haya na haya Dr. Mwinyi aliwaambia wakati alipokuwa candidate hajachaguliwa, alipita katika kila makundi akawaambia sekta ya uchumi wa buluu tumejenga masoko. Ukienda kule sasa hivi kule kama kuna maeneo majiko ya kisasa, si ya kuni, ya kukaushia samaki. Tumeimarisha, tumetoa maboti ya wavuvi, tumejenga viwanda vya mwani ili sasa mwani tuusarifu hapa hapa. Baada ya kuuza mwani kama raw material, tuuze mwani kama product. Na kila siku ikenda tunaangalia maslahi jinsi mwani wetu kuupandisha thamani na wakulima wapate kitu ambacho kizito kidogo. Lakini kwenye sekta ya uwezeshaji, Rais Dr. Mwinyi ameelekeza mifuko yote, ukiacha ile ya halmashauri tunasema 442 na mfuko mkuu wa uwezeshaji. Sasa hivi tumeshaweza kutoa mikopo ya zaidi ya bilioni 35 kwa vikundi mbalimbali, na awamu ya pili nyingine inakwenda, yani kuwa empower wananchi, kuwaelekeza vijana watumie fursa ya kupata mikopo ili sasa wakajiajiri kwenye masuala ya uchumi wa bluu, kwenye kilimo, kwenye ufugaji. Kwa maana ukimzungumza Dr. Mwinyi miaka 4 kama 400 haimaliziki. Na uzuri wenyewe Dr. Mwinyi anafanya vitu visible, vinaonekana, si invisible ambavyo havionekani. Na ameweza kutuunganisha Wazanzibari, tumekuwa wamoja, tunafanya kazi vizuri na tunapendana, tumekuwa tunabashasha, na kila mtu kazi anayofanya Dr. Mwinyi anaiona kabisa.
Na bila shaka Comrade, umezungumza mengi na umeelezea mengi ambayo yataweza kumaliza hata muda wetu.
Kabisa.
Kwa kweli mambo ni mengi ambayo yameweza kabisa yameweza kutekelezwa na kila mwenye macho ambaye tazama.
Hata nusu hatujafika kueleza mambo ya Dr. Mwinyi
Bila shaka mambo hayo ambayo yameweza kutekelezwa katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo, lengo na madhumuni ni kujenga maisha bora kwa mwananchi wa Zanzibar.
kabisa.
Lakini pia tunakumbuka katika muda mfupi baada ya kuingia madarakani, Dr. Hussein Ali Mwinyi akaona ipo haja kuunda sasa ile serikali ya umoja wa kitaifa, ambapo katika serikali hii ya umoja wa kitaifa kuna mambo mengi sana katikati hapa alipita, lakini wale ambao miongoni mwa wanaounda serikali hii ya umoja wa kitaifa walifikia muda wakataka kuamua kujitoa katika serikali.
Ndio.
Lakini juzi tu nafuatilia kipindi kimoja, nikamsikia mwenyekiti wao akisema kwamba hawana nia tena ya kujitoa, bado wana hamu ya kuendelea katika serikali hii ya umoja wa kitaifa. Unadhani kauli hizi zinajenga taswira gani na mwelekeo gani kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi?
Unajua Dr. Mwinyi ni muungwana na aliamini na alijua kwamba Zanzibar hatuwezi tukaongoza bila kushirikisha wenzetu. Na Dr. Mwinyi alichokuwa anafanya sio yeye tu utashi wake. Kama mtakumbuka ni maamuzi ya halmashauri kuu ya taifa tuliyafanya kule Butiama. Tukaja hapa tukaja na mabadiliko ya 10 kwamba sasa kwa Zanzibar lazima tuwashirikishe wenzetu katika kuendesha hii serikali. Lakini katika uendeshaji wa serikali kuna vitu vikawekwa kikatiba, ikazungumza majukumu ya rais yake ni haya, makamu wa kwanza wa rais ni haya, makamu wa pili ni haya. Shida inapotokezea na hii kutoa elimu kwa wenzetu, baadhi ya wafuasi wao, kwamba kila kiongozi unamuona pale yuko kwa mujibu wa sheria na katiba na majukumu yake yameelezwa. Kwa mfano, tumesema kwamba chama kitakachoshinda ilani yake ndio itakofuatwa, lakini makamu wa pili atatokana na chama kilichoshinda kilichotoa rais, na ndio atakuwa mtendaji mkuu wa shughuli za serikali na ndo msaidizi namba 2 wa rais.
Ya serikali.
Makamu wa kwanza yakaelezwa majukumu yake kwamba atakuwa mshauri wa rais na atapangiwa kwa mujibu wa rais atakavyoona inafaa. Sasa ukitaka kutoka kwenye mamlaka haya uliopewa kikatiba, ukataka kufanya mambo mengine kuaminisha watu, ukaanza sasa udai na wewe uteue na wewe ufanye nini, haipo hiyo. Maana unaposhauri kuna kukubaliwa ushauri wako na kukataliwa. Cha msingi, kama unataka nafasi ya kwanza, basi rudi kwenye chama chako, kawaelezeni vizuri Wazanzibari waridhike na nyie, wakuchagueni. Lakini kwa kazi nzuri inayofanywa na Dr. Mwinyi na serikali ya CCM, bado Watanzania na Wazanzibari wameendelea kuiamini CCM. Kwa maana sisi tukirudi kwenye misingi ya sheria, ndio maana mara nyingi mimi na wapoambia wanapolalamika, naambia mleteni, turudini kwenye katiba na sheria imesemaje. Na ndio maana mara nyingi kanafafanua mambo mengi wenzetu wanayosema, wanazungumzia kwa mihamko, hearsay, si vitu ambavyo vimo ndani ya katiba na sheria. Rais hazuiliwi kupokea ushauri, wala rais haojiwi katika kupokea ushauri. Sasa lakini kama ni rais wa nchi, kama mnahisi jambo zuri la faida litazidi kuimarisha umoja wetu, kamshauri rais kwa hikma na uadilifu. Lakini leo unakaa kwenye viriri, unamtukana rais, unamshtumu, kesho unatarajia jambo lako alifanyie kazi. Hakuyupo rais huyo, hayupo kabisa. Mimi nadhani tuna viongozi wetu wasikivu, wapenzi. Mfano tu Mama Samia, simuona alianza kuunda kikosi kazi na akasema, kaamini Tanzania ni yetu sote, njooni tuzungumze. Akaja na foara, sawa. Na Dr. Mwinyi kuna akaunda kikosi kazi. Maana yake nini? Kwani wao ndio marais walikuwa na shida kufanya hivyo vitu, lakini wanaamini na wanasukumwa na utashi wa uzalendo wa nchi yao kwamba haiwezekani sisi tukapatia kila kitu. Ama mimi na mawazo mazuri ikawa hayana mapungufu, mimi ni binadamu. Waingereza wanasema nobody perfect except God. Hakuna mkamilifu isipokuwa ni nani? Ni Mungu. Njooni tutumie platform hii na fursa hii kuzungumza matatizo yetu. Kule wamegeuka na mtukano ule bibi, huku wamegeuka na mtukano Huseni, mwizi, unambagua mgeni. Sasa ni vitu ambavyo kwa dunia ya leo vimepitwa na wakati. Leo wewe toka hadharani sema Hili lingelifuatwa zuri, lina faida 1, 2, 3. Wananchi waelewa, wameelimika, lakini wenzetu ndio hivyo. Mimi nashukuru kama ameona ile nia njema ya CCM kutaka kushirikiana na wenzetu kwenye serikali. Sisi bado tunawahitaji na bado tunaamini Zanzibar yenye umoja na mashirikiano ndio Zanzibar salama na Zanzibar bora kwa maslahi ya Wazanzibari, sio vingine vyovyote. Ni uamuzi mzuri, tushindane kwa hoja, tuwaeleze wananchi, tupeleke mawazo ya kujenga nchi yetu kwa pamoja, mambo mengine yataendelea tu.
Sawa, huyo ni Comrade Hamisi Mbeto. Bado tukiwa tunaendelea katika kipindi hiki kupitia Bahari FM, lakini pia tunapatikana Bahari Online. Unaweza kufuatilia matangazo yetu huko, basi utatupata mubashara kabisa kupitia Bahari Online pia. Lakini miongoni mwa kauli ambazo zinasemwa na ndugu zetu hawa wa upinzani kuhusiana kauli yao kubwa kabisa wanaotaka kwamba kuwepo na wanataka kuwa na Zanzibar kuwa na mamlaka kamili, lakini utasikia Zanzibar ilikuwa na sarafu yake, lakini na mambo mengi kama hayo ambayo wamekuwa wakiyadai wanapopanda katika virere mbalimbali. Kauli kama hizi ambazo wanazitoa vyama hichi chama cha upinzani, unadhani kina mnasaba gani kwa maendeleo ya Zanzibar?
Mohsin, kwanza mimi nikwambie kitu. Waache kupotosha. Hivi anaambie, maana hii kauli sana anazungumza Jussa. Hivi anionyeshe hiyo sarafu ya Zanzibar ilikuwa hapo. Mzanzibari huwezi kukuta sarafu ya Pandu, Makame, Jecha wala Mwatima. Jussa, unajua ndo hapo unapata mashaka. Ukimuona Mzanzibari au Mtanzania anashabikia sana tawala za kikoloni zilizokuja kututawala sisi hapa, huyo anawalakini. Mfano, Zanzibar haijawahi kuwa na sarafu yake kama Zanzibar, sawa, wala haijawahi kuwa na benki kuu yake. Sisi tulikuwa tunatumia sarafu ya Kiingereza, sawa. Waingereza wametutawala chini ya kumlinda mkoloni, lakini tumetumia sarafu yenye picha ya falme na simba. Sasa wale Wazanzibari, nikuulize wewe mtangazaji, Mzanzibari tungeliona pale picha ya Mwatima, Makame, Pandu, Jecha. Zanzibar imeendelea kunyonywa na kutawaliwa na watawala. Wamekuja Wareno hapa miaka 200, wakatoka Waarabu karne tangu ya 14 16 wakaja hapa wakawatoa Wareno wakatutawala wao. Waingereza wakaja wakasimamia. Zanzibar lini ilikuwa na sarafu ya Mzanzibari kabla ya 64? Zanzibar lini ilikuwa na benki kuu? Shafahamu. Zanzibar tulikuwa tumetawaliwa tu sisi. Utawala wa Zanzibar, uwe kushaona sarafu ya Mwinyi Mkuu. Hao ndio Wazanzibari wenyewe. Sasa wewe ukishabikia mtu anakuambia Zanzibar ilikuwa dola tangu karne ya ngapi? Zanzibar ilikuwa dola ya Wazanzibari. Ama watawala waliotoka Omani walikuja kututawala si hapa, ndo wakawao ndo Wazanzibari. Kwa maana hiyo nikwambie ndugu mwandishi, ukimuona kiongozi anashabikia utawala uliopita wa koloni, mimi nikupe mfano. Ukiacha Wareno walitawala miaka 200, Waarabu wametutawala zaidi ya miaka 100 na kama na 14 kama na 4 hivi. Sawa. Hakuna maendeleo ya Muafrika wa Mzanzibari hii, si Mshirazi, si yoyote. Mji nakwambia, mji na wanibisha, na bahati nzuri kwa mpaka leo. Miaka yote hiyo 100 nao waliotawala, mji ulikuwa mwisho darajani. Huku kote huku kulikuwa na makuti kuanzia Vikokotoni, Kisiwandui kujia kote ng'ambo kulikuwa full suit, juu makuti chini makuti. Miaka mingapi? 100 nao wametawala. Hakuleta chochote huku ng'ambo. Leo unatoka wewe unaona hawa watu wa maana. Leo walifanya wale kwamba Mwafrika haruhusiwi hata kutia mfereji ndani ya nyumba yake. Akitia mfereji atie karo ndani. Hayo unaona ndo maisha wale walikuwa maana. Lakini angalia, sisi tuna miaka 60 tu. Sawa? Angalia maendeleo. Angalia miradi ya maendeleo. Angalia nchi ilivyojengwa. Wao wamekaa Waarabu miaka 100 na mji ulikuwa mwisho darajani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kule darajani unapoona ule mji, hakuna Mwafrika alikuwa anakaa kule, sio Shangani, Si Malindi, si pale Vikoko wapi, Mkunazini, walikuwa na Kawahindi, Waarabu, Wazungu, Magoa. Mswahili ukimwona kule mtumwa tu anakwenda kuendesha ring show zile. Anaenda kutumwa Mswahili wa kutoka kwetu Tumbatu, kutoka kaskazini, kutoka popote. Anakwenda na shuka yake, anatumwa anarudi. Wewe unaona huo ndio utawala ulikuwa? Ndio utawala ndio ulikuwa unawakilisha sura ya Wazanzibari. Tungelimuona pale Makame Hamadi Pandu, tungesema huu ulikuwa ndio utawala Zanzibar. Kwa maneno nataka nikwambie kwamba Zanzibar haikuwahi kuwa na sarafu ya Wazanzibari wenyewe, yani tunasema indigenous natives wa visiwa hivi. Wote hao walikuwa ni wageni kutoka Omani waliokuja kututawala na sarafu za Kiingereza. Ndizo tulikuwa tunatumia hapa. Anioneshe mie jusa hii hapa sarafu yenye picha ya Mwinyi Mkuu. Ndo Mzanzibari huyo.
Kabisa.
Lakini unaenda kutaja kina Tip Tip huko, wote waliowezeshwa hawa Wamanga, Waarabu kutoka Omani huko kuja hapa kuja kututawala sie. Leo nasema wale ndo Wazanzibari. Wazanzibari wanajulikana. Na ndio maana tukasema 63 uhuru ule tunaita bandia, laiti ya Mohamed Shamte angelikuwa rais wa Zanzibar. Ndio maana tukasema nchi hii yasingefanyika mapinduzi. Lakini Waingereza wamechukua serikali wakaenda kumkabidhi nani? Mwarabu mtawala Jemshid bin Abdallah kuwa mkuu wa nchi, na wakaifuata katiba ya 62 kwamba inamtambua mkuu wa nchi ni sultani. Sasa haya hayataki kuyasema, na ndio maana Wazanzibari wa visiwa vyetu wakaamua kufanya nini? Mapinduzi, kwa sababu nchi haikurudi kwao. Leo nikwambie nimejusa aje kunambia hapa, hiyo benki kuu ya Zanzibar Shafahamu, chini ya Waafrika wa visiwa hivi ilikuwa lini? Walikuwa tawala wa Uingereza na Waarabu ndio waliounda Zanji Empire nini. Ukisikia teo tulikuwa tuna maili Mombasa, wote walikuwa tawala ni wao wageni.
Ndio.
Ama mtu akatae hapa kwamba asili ya utawala wa Zanzibar wa Waarabu kutoka Omani, haukutoka Omani. Omani karne ya 14, na kupeni historia. Hawa Wareno kwanza walikuwa na tawala Omani, wametawala miaka mingi Omani. Wa Omani wakajiorganize, wakawapiga, wakakimbilia Afrika Mashariki huko. Baada ya kuwaona wamekimbilia Afrika Mashariki, Waarabu wa Omani ndio wakawafuata huku kuja kuwatoa Wareno. Walipowatoa Wareno wakatutawala wao. Nani akatae hapa kama 1832 walikuja utawala wa Omani wakaanzisha makazi yao Zanzibar, kutoka Omani kuja Zanzibar. Hapa sisi tulikuwa na tawala zetu, Mwana wa Mwana, Mwinyi Mkuu, hao wote hawakuwa Zanzibar, walikuwa ni wahamizi, wametoka Omani wakaja kuitawala visiwa vya Zanzibar, wakawaondoa Mwinyi Mkuu, ndio walikuwa watawala hapa. Sawa. Sasa nashangaa mtu anajiita Mzanzibari, anachochea ama anashabikia tawala za kikoloni, tawala ambazo hazikuleta maendeleo yoyote kwa Wazanzibari. Waliwafanya kuwa duni, wakawanyima elimu bora, wachache tu ndio walopata elimu, wakawanyima makazi bora. Leo nani akatae kwamba Mwafrika nchi hii kaanza kukaa katika nyumba za maana baada ya kujenga Mzee Karume? Tumejenga nyumba za Kilimani, za Kikwajuni, za maendeleo Michenzani. Hapo ndio walipoanza kukaa Waafrika visiwa hivi. Ama nani atoke aelezee Mwafrika gani kabla ya 64? Sasa haya wenzetu wanasema vitu ambavyo, na hii ni vizuri kwamba Wazanzibari wajue kama wa viongozi hao wanasema wanawapenda Zanzibar, wao wanatukuza tawala ambazo za kigeni, za Kiingereza, za Kiarabu walizokuja kututawala hapa ndani ya nchi yetu kutoka maeneo ya kwao, wakaja kutuhilikisha hapa na kutupandisha maring shop, kuendesha mabwana, wakatukanyaga vichwa. Sasa kweli wewe unasema unawapenda Wazanzibar, unawakumbusha historia ngumu, historia iliyowasababishia wakose elimu bora, wakose matibabu. Waafrika tulikuwa tunakufa ovyo. Ile pale Viele ni hospitali ile Mnazi Mmoja, ilikuwa hawa magahani hawa Waafrika tulikuwa tunatibiwa pale Mkunazini kwa Goa, anaitwa Kimoto, Aelezee juu hapa hospitali ilikuwa inawatibu Waafrika wazawa, Washirazi na wengine wa visiwa hivi. Hospitali gani? Wao walikuwa na hospitali ngapi? Hizo skuli unazoziona zile, hizo Forodhani, Hurumzi, Kiponda, Bembela ile Said Batuka ilikuwa inaitwa, hizi zote tumekuja alikuwa Magoa. Forodhani walikuwa wanasoma Waarabu na Wahindi wengine. Anieleze kule mjini Mswahili gani enzi hizo alikuwa anasoma hizo skuli za huko. Tumeanza kusoma baada ya mapinduzi, tukaanza kuchanganyika. Leo unawaambia Zanzibar, na Wazanzibari wengine wanashabikia tu. Na nashangaa mimi vijana wasomi, hebu waulize, waende in deep, wawaulize hizi tawala mnasema Zanzibar ilikuwepo huko nyuma, alikuwa mtawala nani? Pandu, Makame, Jecha, Simai. Hao Arabu, hizi ardhi zote unazoziona hizi, sijui kwa Alinatu, majina haya, jina la Mswahili hilo. Walichukua ardhi yetu yote wakajimilikisha wao. Ikawa sisi wazee wetu wanaokaa kwenye yale maeneo wanalipa kodi hapa. Yote walituanzishia wao, na wamerisi kwa Waingereza bara walikuwa na kodi ya kichwa kule. Hapa zote ardhi zetu. Kuna mmanga alotoka Arabuni na ardhi kajitwika kutoka Omani akaja hapa. Leo anaambia kwa Mwera. Mwera wameipata wapi? Maeneo ya Kianga yapi? Walijitwika na ardhi kutoka Arabuni huko Omani wakaja nazo hapa. Swali lilichukulia tu ardhi yetu hapa. Wakaondosha wazee wetu, wakawageuza, wakawa ndo vibarua wao. Wakapandisha mikarafuu, wakapandisha minazi. Waache kutumia siasa hizi, kwa sababu lazima tutoe elimu na vijana wasomi waelewe, waulize Jussa, waliopanda minazi na mikarafuu nani kama si wazee wetu hapa?
Naam, tukiwa tunaelekea ukingoni, comrade mwa kipindi chetu, ni dakika 52 hiyo tangia saa 2 kamili, tuna dakika chache kuelekea saa 3 kamili. Tukimalizia, unahitimisha kwa kuambia nini viongozi ambao wanatoa kauli ambazo zinawavuruga wananchi namna hiyo?
Mimi nadhani kwamba wananchi tuwapuuze, lakini ni vizuri wananchi wakajua historia yao. Ni vizuri wakafuatilia vipindi kama hivyo wajue. Maana sometimes mtu anaweza kuambia Zanzibar ilikuwepo miaka mingi. Sawa, Zanzibar kama ardhi iliyoumbwa na Mungu ilikuwepo, si ndio? Lakini Wazanzibar wenyewe kweli ndio walikuwa wanatawala nchi hii au wageni? Sasa mimi nawaombe tupuuze kauli hizi za kibaguzi, na lazima vijana wajue historia. Hao vijana wa Kiswahili wa nchi hii, Wapemba na Waunguja, wazee wao walisoma kwenye skuli duni. Watoto wa maskini walikuwa wanasoma Gulioni, walikuwa wanasoma Kiungani, walikuwa wanasoma hapa Shimoni Mau, na baadaye tukajenga skuli ya Kidongo Chekundu. Huku kote kwa walikuwa Waswahili, hakuna mtu marufuku. Sasa leo mtu anakuja kukudanganya wewe, anashabikia hizo tawala zilizokuja kututawala hapa. Kwa maana tupuuze kauli hizi, lakini tuwaunge mkono viongozi wetu, tumuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, tumuunge mkono Dr. Mwinyi, lakini kubwa zaidi tuendelee kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu. Lakini niwaombe pia wananchi wakajiandikishe kwa wingi kwenye madaftari haya yanayoendelea, na daftari litakalokuja tena tunatarajia Januari la ZEC, wakajitokeze ili wakapige kura kwa CCM kuendelea kuilinda nchi yao ambayo wazee wao walimwaga damu wakafa nchi hii kwa ajili kugombania kupata usawa, haki na kuheshimiwa utu wao.
Haya, hayo ni maneno mazuri kabisa kutoka kwa katibu wa kamati maalum ya NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CCM Zanzibar, Hamisi Mbeto Hamisi.